Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, you can believe what a close friend to Oga Obinna and Dem wa Facebook ambaye hivi sasa tunamuita our new Shemshem, ambacho ameweza kureveal pale about status ya relationship ya Oga Obinna na Dem wa Facebook, kitu ambacho kimewafurahisha sana Team Baby ambao for a while now wamekuwa na hofu nyingi sana baada ya kuwa na speculations nyingi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook wako in bad blood. That's why hawajakuwa wakionekana pamoja in public na pia hawajakuwa wakifanya kazi pamoja. Na hizi speculations zilianza wakati ambapo hau mwaka wa 2025 tuliweza kuona kwamba Oga Obinna hajakuwa akionekana na Dem wa Facebook, na mara ya mwisho alionekana naye ilikuwa wakati wa show yake MC Jessy ya Plus or Minus 40, na wengi walikuwa na matarajio makubwa kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook wangeonekana pamoja katika show yake Eric Omondi ambayo ilikuwa inafahamika kama White Party ya kucelebrate birthday ya kwake. Na Dem wa Facebook alishare invite ya kwake ambayo iliweza kuonyesha kwamba Oga Obinna naye walikuwa invited pale, lakini wakati ambapo ulifika wa hii show ya Eric Omondi, tuliweza kuona kwamba only Dem wa Facebook aliweza kuattend pale na Oga Obinna akasusia na akaenda mbele na kupeana baadaye reasons why alisusia pale, na wengi wakachukua hii hali ya Oga Obinna kususia hii show, aliweza kufanya hivyo ndiposa asiweze kupatana na Dem wa Facebook, na hii ni kwa sababu IT hawapo in good term. Lakini kile ambacho Amani Biola ameenda mbele na kuweza kureveal pale kinaonyesha kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook wapo pamoja na wanapendana sana na wawezi wachana. Na alisema hivi, Dem wa Facebook she's a young and working na wajaachana, wako pamoja na Oga Obinna. Na akasema kwamba the reason why ana support Dem wa Facebook ni kwa sababu Dem wa Facebook she's hard working na pia ni mwanadada ambaye anajituma kweli kweli, amewajengea wazazi wake nyumba ya mamilioni ya pesa. Na akaenda mbele na kusema kwamba hawaja break up Oga Obinna na Dem wa Facebook, bado wanazidi kuwork together, na pia huwa anazungumza kila wakati, ila ni chini ya maji. Na akaenda mbele na kupeana example kwa huyo interview ambaye ni Nairobi TV pale, alisema hivi, hata wewe kuna time bibi yako mna pitana kidogo, anaenda kwa room ingine kulala, so hawaja break up. Na akaenda mbele na kusema kwamba haya maneno yake yako 100% ukweli mtupu. Na alienda mbele na kuguzia the reason why Oga Obinna na Dem wa Facebook waliamua kucheza chini ni kwa sababu their relationship ilipitia changamoto nyingi sana mwaka uliopita, kwa sababu si watu wote walikuwa na furaha kuwaona pamoja. Kuna wengine ambao walikuwa wana feel wivu kuwaona pamoja, hasa wanadada ambao walikuwa wakijiuliza ni nini ambacho Dem wa Facebook akonacho ambacho alimpa Oga Obinna na ambacho hawana. Na wengi hao wanadada walikuwa wanajaribu kuhakikisha kwamba hii relationship ya Oga Obinna na Dem wa Facebook imeweza kufail, ndiposa maybe waweze kuingia pale. Na mkikumbuka vyema kabisa, kuna wakati ambapo Oga Obinna alisema kwamba kuna wanadada ambao walikuwa wakimtext almost more than 1,000 kwa DM ya kwake, eti wanataka kureplace Dem wa Facebook kwa sababu wako talented kama yeye na wanaweza fanya kile ambacho Dem wa Facebook alikuwa akifanya pale, na ikapelekea Oga Obinna kwenda mbele na kuweza kusema kuna yule ambaye anaweza kumreplace Dem wa Facebook. Ukiangalia vyema kabisa kutokana na hii kisanga ni kwamba hao wanadada ndio wamekuwa wakichangia sana kuhate Dem wa Facebook, ndio wamekuwa wakimbody shame na kumtroll pale online kwa sababu ya kupendana na Oga Obinna. Lakini baada ya this new development kutoka kwa close friend Amani Biol kuonyesha kwamba eti wapo pamoja, ni poa sana kwa sababu wameamua kucheza chini na hawawapi hao maadui wa kwao reason to talk about ama anything to attack them. Na it's good for you to note that Oga Obinna amekuwa akisupport Dem wa Facebook na pia amekuwa akizungumza chini ya maji kama jinsi ambavyo Amani Biora amezungumza pale. Wakati wa Valentine, Oga Obinna ndiye aliweza kumzawadi Dem wa Facebook, na pia wakati ambapo alikuwa akiattend big day yake Bahati aliweza kumzawadi tena mikufu ya silver na pia pete pale na earrings ambazo ni very expensive kuonyesha mapenzi yake ya dhati kwake. So Oga Obinna amekuwa pamoja na Dem wa Facebook, ila tu ni hawajakuwa wakionekana pale public kwa kujaribu kufanya relationship yao ikuwe private pale na wasikuwa wakipitia changamoto kama ambazo walipitia mwaka uliopita. Guys, that's all for today, na kawe ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.